Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibuni tena kwenye YouTube channel yetu, na kwa siku ya leo nimewasogezea story ambayo inamuhusu Fahyma Mrs Rayvanny, kama watu wengi ambavyo wanapenda kumuita. Tumeshasikia tetesi kwamba Rayvanny na Fahyma wameachana, lakini Fahyma ameendelea kukanusha story za yeye kuachana na Rayvanny mara zote, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiwajibu sana watu ambao ni fani wake ambao wamekuwa wakimuuliza kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea baina yake na Rayvanny, na mara zote majibu yake imekuwa kwamba hawezi kuachwa na Rayvanny hata iwe vipi, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kitanga na mapenzi anayajua vizuri sana, so hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akamrudisha nyuma, hasa hasa kwenye swala zima la kumshika Rayvanny na vitu kama hizo. Na amekuwa anakuwa provoked sana baada ya kuona watu wakimuuliza kuhusiana na mahusiano yake ambayo yapo kwa hivi sasa baina yake na Rayvanny. Lakini za chini ya kapeti ambazo zimetufikia sisi ni kwamba Rayvanny na Fahyma hawapo tena kwenye mahusiano kabisa, kwa sababu tu ya vitu vingi ambavyo vilitokea hapo nyuma ambavyo vilipelekea wawili hawa kutengana. Na hii ni baada ya watu wengi wa WCB ama Wasafi kuto kumkubali Fahyma, na ndio maana pia tumekuwa tukiona Juma Lokole, moja kati ya watu wa karibu kabisa wa WCB ama Wasafi, mara nyingi sana amekuwa akirusha shedi kwenda kwa Fahyma, na Fahyma ameonekana kutokujali wala nini, kwa sababu she knows what she's doing na amekuwa akifurahia kila anachokifanya. Na of course kilichowafanya watu wa WCB ama Wasafi wasimkubali Fahyma ni kitendo cha yeye kuwa yeye hakutaka kuwa controlled na mtu yeyote yule wa WCB ama Wasafi, na sometimes alikuwa akimshauri hata Rayvanny ajisimamie. That's why pia kuna time story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa zikimhusu Rayvanny kutaka kujiondoa katika record label ya Wasafi, na yote ilikuwa ni influence ya kwake Fahyma, na hapo mambo yalizidi kuharibika kwa upande wa Rayvanny. Ndio maana pia kuna kipindi mpaka hata kodi ya nyumba ilimshinda, walimnyima, walimkazia hivi, lakini yakapita na Rayvanny akaamua kutulia katika record label ya Wasafi na akaamua kuend relationship yake yeye na Fahyma kwa ajili tu ya maslahi ya kazi yake. Na toka hapo watu wa WCB ama Wasafi wakawa hawamtaki kabisa Fahyma. That's why pia Rayvanny kwa nguvu zote amekuwa akijitahidi kuwa mbali na Fahyma, lakini kiufupi moyo wake upo kwa Fahyma na haujataka kuondoka. Lakini hata hivyo Fahyma kama Fahyma ameendelea kufanya kazi zake za ambazo ameendelea kuzifanya kwa siku za hivi karibuni vizuri sana, na ndizo zinazomkeep busy na kumfanya aendelee kusurvive na kufurahia maisha yake. Mind you, siku za hapo nyuma Fahyma kama Fahyma alikuwa akimtegemea sana Rayvanny, na alikuwa ni slay queen ambaye atatoka ndani kupiga picha na kurudi ndani, ndio yalikuwa maisha yake, na tulimsema sana kupitia peji zetu za Instagram, lakini sio sisi tu, hata kwenye peji nyingi ambazo ulikuwa ukipita watu wengi walikuwa wakimzungumzia kwamba anafanya photoshoot za milioni 3 while hana chochote kile. Na the good thing ni kwamba yeye Fahyma kama Fahyma alichukulia maanani ushauri wetu na akaamua kuanzisha project yake ya Fahyma Lifestyles ambayo inafanya vizuri sana sasa hizi, ikiwa inaendelea kujizolea watu wengi sana ambao wanamsupport. Na mind you, pia juzi kati alimvalisha Queen Darleen na ikawa moja kati ya headline kubwa sana, kwa sababu Queen Darleen kwa mara ya kwanza alipendeza sana na watu wengi hawakuwahi kumuona Queen Darleen akipendeza kama ambavyo alipendeza baada ya kuvalishwa na Fahyma. Na ndio maana pia watu wengi wakasema Fahyma anajulia sana mambo za fashion, na akiendelea kujisimamia kwenye upande huu atafika mbali, kwa sababu amekuwa akifanya vitu vya kitofauti sana. Amekuwa akifanya vitu vya kitofauti sana na ambavyo vimekuwa vikimtengenezea headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii, huku vikizidi kumfanya watu wamzungumzie. Na kitu kikubwa sasa hizi ambacho tunaweza kusema Fahyma anakihitaji ni sapoti kutoka kwa watu mbalimbali, mastaa ambao wataweza kumuunga mkono kwa kuvaa nguo kutoka kwenye Fahyma Lifestyle, ili aweze kujizolea watu wengi zaidi wa kumsapoti kwenye kazi yake hiyo ambayo kiufupi anaitendea haki sana. That's why pia kila anayemvalisha anaonekana kupendeza sana, kwa sababu she knows what she is doing. Anachofeli Fahyma ni kwenye swala zima la mahusiano, kwa sababu inaonekana dhahiri haja move on kutoka kwa Rayvanny na anampenda sana Rayvanny na hajataka kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. That's why tunaweza kumuona kwenye maisha yake personal amekuwa kama amechanganyikiwa hivi, na tunaweza kusema anahitaji msaada wa kisaikolojia, lakini kwa sababu tupo hapa nchi ya Bongo, nchi ambayo Mtu akianza kucheruka na kufanya vitu ambavyo havieleweki kwenye mitandao ya kijamii, basi watu wanajua ni kiki tu, lakini obviously anafanya hivi kwa sababu kwenye mahusiano yake hakupo sawa na anahitaji mtu wa kumkanso amsaidie kumrudisha vizuri kifikra na vitu kama hizo. Lakini on top of that anahitaji pia watu wa kumshika mkono kwenye kazi zake za mitindo ili azidi kufanya vizuri na kufika mbali zaidi, kwa sababu nchi ya Bongo tuna fashionista wachache na wanaofanya vizuri, na Fahyma pia anaweza kuwa mmoja kati ya hao mafashionista, na akipata sapoti ya kutosha kutoka kwa watu, basi ni dhahiri na wazi kabisa atafika mbali na kufanya vitu vingi vizuri kwenye upande wa fashion. Labda tuseme tu ni time ya watu maarufu ambao wanaweza kumshika mkono wachukue nafasi hii kama fursa ya kumsaidia Fahyma kuweza kuongeza fanbase kwenye kile kitu ambacho anakifanya na issue kama hizo. Lakini pia tunafahamu kama Fahyma angekuwa anapendwa na watu wa WCB ama Wasafi, basi kwenye swala zima la fasheni angefika mbali sana tena kwa haraka, kwa sababu tu hawampendi, ndio maana tunaona hakui kwa haraka na hapewi sapoti ile ambayo inatakiwa, na ni kwa sababu tu wamekuwa hawamwelewi kwa sababu ya ile misimamo yake ambayo ameendelea kuwa nayo. Unaambiwa Fahyma amekuwa hataki kusikiliza ushauri wa mtu yeyote kutoka WCB ama Wasafi, na mara zote wamekuwa wakimchukulia kama anaringa, anajisikia hivi na kujiona kwamba kafika sana, na wamekuwa wakimbagua hasa hasa kwa hicho. Ndio maana pia ukiona event za Wasafi ama WCB mara nyingi sana Fahyma amekuwa hahudhurii kwa sababu hashoboki, amekuwa akihudhuria mara chache sana pale anapojisikia, na hiki kitu kimekuwa kikiwakwaza sana watu wa WCB ama Wasafi, na wamekuwa wakimsema kwa vitu vingi sana Fahyma, lakini she don't care, she's doing her thing na anaendelea kufanya maisha yake kama kawaida, kama dawa, which is good, kwa sababu kujisimamia pia kunamsaidia mtu kufanya vitu vingi vizuri vya kitofauti na ambavyo pia vinaweza vikabadilisha maisha yako for good, na watu pia wakajua misimamo yako na wakakubali kulingana na misimamo yako. Tunaendelea kufuatilia vitu vingi zaidi kumhusu Fahyma na kile anachokifanya. Tuendelee kumpa sapoti ili aweze kufika mbali. Sikuwa na mengi sana kwa siku ya leo, nilikuwa na hayo machache tu. Naomba nisitumie muda wako mwingi, lakini nikusihi tu endelea kusubscribe, weka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi.